Nimeleta ujumbe kwa ajili ya wengi, ninaomba unisikilize. Hizi ndio ishara za kujua ndani ya nyumba yako kuwa kuna wachawi wanaoleta maroho mabaya ndani ya nyumba yako. Utajuaje? Ni ishara zipi ambazo utalijua kuwa ndani ya nyumba yako kuna wachawi wanaokuja kucheza juu ya familia, wanacheza na mume wako, wanacheza na mke wako, wanacheza na watoto wako, wanacheza na nyumba yako nzima? Ishara gani ambazo utaziona ndani ya nyumba? Ni ishara gani ambazo utaziona ndani ya nyumba? Ishara zipi hizo? Ninaongelea mbali na ndoto tu. Kuna ishara ambazo ukiziona ukiwa nyumbani kwako, wewe mchana, asubuhi, jioni, usiku, kuna ishara hizi ambazo ukiziona unajua kabisa hapa kuna mtu ambaye anacheza na nyumba yangu, au kuna mapepo yanacheza na nyumba yangu. Ishara ya kwanza, kuanguka chooni au bafuni bila kujitambua. Kuanguka chooni au bafuni bila kujitambua ni alama gani hiyo? Uko nyumbani kwako, ghafla upo uani, uko chooni au bafuni, unaanguka mwenyewe bila kujitambua. Ni kama tu kizunguzungu kinakuja, utelezi wa namna ya ajabu unakuja, unaanguka chooni. Na walio wengi unakuta wakienda machooni wanaanguka, kuna wengine wanapoteza mpaka fahamu, kuna wengine wanazimia kabisa. Je, ni anguko la kawaida hilo? Sio kwamba kuna wachawi wako ndani ya nyumba yako wanaleta uharibifu hapo. Sio kwamba kuna majini hapo ndani ya nyumba wanaleta uharibifu kwako. Sio kwamba kuna mashetani yanaleta uharibifu kwako. Kwa unapokuwa nyumbani kwako, ghafla ikatokea umeanguka chooni au bafuni, elewa kabisa ulimwengu wa roho kuna viumbe vibaya ambavyo vinaishi kwenye nyumba, inatakiwa vishughulikie mapema sana. Hii ni ishara kwamba majini yanakaa ndani ya nyumba yako au mapepo yanakaa ndani ya nyumba yako, yanaleta uharibifu. Pale ambapo upo nyumbani, ghafla unaanguka chooni, watoto wanaanguka ovyo ovyo chooni, ghafla wewe unaanguka ovyo ovyo chooni, elewa kabisa hiyo nyumba inahitaji ukombozi. Hauko peke yako mpendwa wangu, hauko peke yako, lazima uombe kuikomboa nyumba yako, kwa maana ulimwengu wa roho unapokuwa unaanguka ovyo ovyo sio ishara nzuri. Maana nyingine, unapokuwa kwenye nyumba kutambua kwamba mazingira uliopo hauko peke yako. Maana nyingine, kulala usingizi mzito sio kuwa wa kawaida. Mpendo wangu, kuna watu wanalala usiku au mchana au asubuhi, lakini usingizi unakuwa sio wa kawaida. Usingizi unakuwa ni wa ajabu. Usingizi unakuwa ni wa kutatanisha. Unalala kama mgomba, unalala kama mti, yaani mti ukiweka hapa hadi uje uondolewe tena. Unalala saa 2 usiku unaamka saa 5 asubuhi au saa 6 za mchana. Unakuta na unadhani ni kawaida. Elewa kabisa ulimwengu wa roho, mazingira uliopo kuna viumbe vibaya ambavyo viko hapo vinaleta uharibifu kwako. Unaletewa usingizi mzito. Unapolala usingizi mzito, ndio vikao vya kichawi vinafanyika kwenye nyumba yako. Wanasema bana, leo tukafanyia wapi kikao? Twende kwa Mama Adija, twende kwa Mama Fatuma, twende kwa Mama Ima, twende kwa Mama Ashura. Wanakuja pale wakati umelala ili wafanye vikao vyao kwa uhuru. Lazima kuletea usingizi wa kichawi. Unalala usingizi mzito, mnafunikwa na usingizi wa ajabu. Kama hivi jana nimetafutwa na mtu ananiambia kuhani, nimeibiwa nyumba yangu, lakini nimeibiwa kwa kusema za kweli, huaga tu ninalala naamka wakati wa usiku wa manane, lakini ghafla jana nimelala usingizi mzito, mimi na watoto wangu na mume wangu tumelala usingizi wa ajabu pale, nimekuja nimeibiwa na mtu ambaye amekuja ameiba, ameng'oa mpaka dirisha. Na tumelala tukopo hatujasikia chochote, amezima na taa hatujasikia chochote. Elewa kabisa hiyo nyumba uliopo hauko peke yako. Kuna maroho ya uchawi ambayo yanafanya kazi hapo. Lazima uombe kuondoa hayo maroho mabaya. Maana nyingine, unapokuwa kwenye nyumba yako ukaona nyumba yako ina nyumba, okay, zingatia hilo. Nyumba yako inaweza kupokea chochote kile na kuleta ndani ya familia au ndani ya hiyo ndoa yako. Nyumba pia ina uwezo wa kupokea chochote kile, iwe ni maroho mazuri, iwe ni maroho mabaya. Zingatia hilo. Wachawi wanaweza wakaitumia nyumba yako kuleta magonjwa kwako, wanaweza kutumia nyumba yako kuleta uharibifu kwako, wanaweza kutumia nyumba yako kuleta maroho mabaya kwako. Kwa sababu gani? Nyumba Inasikia, nyumba inaona, nyumba inatambua uovu wote unaofanya, mipango yote unayoifanya, miradi yoyote unayoifanya ndani ya nyumba yako, nyumba inatambua, nyumba inaelewa. Na ndio maana maandiko matakatifu yanaongea ya kwamba siku za mwisho hata nyumba zitawakimbia, siku za mwisho hata nyumba zitawasemelea yale mlioyafanya. Kwa sababu gani? Nyumba inasikia yale ambayo unayapangilia. Wacha nikusomee kitabu kimoja hapa cha Yeremia, Yeremia 10, Yeremia 9 na mstari wake wa 21. Yeremia 9:21. Ujionee mwenyewe hapa kwamba nyumba ina uwezo wa kupokea maroho mabaya. Nyumba inaweza kuleta magonjwa. Unajiuliza, mbona magonjwa hayaishi ndani ya familia? Kumbe kuna maroho mabaya pale ambayo adui ameyaleta. Naenda kukusomea. Sorry, Yeremia 9:21. Maandiko yanasema, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katikati ya njia kuu. Hapa tunaona kwamba Nabii Yeremia anatabiri kwamba mauti imeingia kwenye madirisha. Madirisha, ulimwengu wa roho, nyumba ulimwengu wa roho inaweza kupitisha chochote kile. Hapa tunaona Nabii Yeremia anasema kwamba mauti imepandia kwenye madirisha. Nyumba ambayo unaijenga, ramani yote iwe ni ya ghorofa iwe ni ya kawaida, nyumba ina uwezo wa kupokea chochote kile, ulimwengu wa roho. Sasa hapa tunaona kwamba Nabii Yeremia anasema mauti imepandia madirishani. Kuna wakati magonjwa yanaweza kupandia madirishani, mauti ya kazi inaweza ikaja pale, mauti ikaingia ikapiga kazi, mauti ikaingia ikapiga familia. Kuna wakati mpaka roho za farakano zinatesa familia, amani inaondoka ndani ya familia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna maroho mabaya ya kichawi yanatumwa kwenye nyumba yako. Unapokuwa upo kwenye nyumba, amani kuondoka mara kwa mara. Kuna wakati unaona hizi ishara, unaona amani inaondoka mara kwa mara, hakuna maelewano baina ya mke na mume, baina ya watoto na watoto, au baina ya watoto na wazazi. Unajiuliza ni nini pale? Kumbe kuna amani ambayo adui anakwepo ameiondoa ulimwengu wa roho. Kwa unapokuwa kwenye nyumba yako unaona kuna roho ya farakano mara kwa mara, roho ya kupishana maneno, wewe na mume, wewe na mke mnapishana maneno kwa namna ya ajabu. Unajiuliza hii imekuwaje? Mbona mke wangu napishana naye maneno? Mbona mke wangu napishana naye kwa namna ya ajabu, hatuelewani, hatupatani, ni kwa nini? Kumbe ni kwa sababu ulimwengu wa roho kuna adui anayeleta roho ya machafuko kwenye nyumba. Kuna adui ameleta roho ya machafuko kwenye nyumba. Kuna wakati mnakunjana mpaka nguo, kuna wakati mnatamani kupigana, kuna wakati mnatamani mpaka kuumizana. Kwa sababu gani? Kumbe kwa sababu ulimwengu wa roho adui amemwaga sumu pale kwenye ile nyumba, roho ya machafuko ametawala kwenye ile nyumba. Maana nyingine unakuta ishara kutambua kwamba kuna mchawi yupo kwenye nyumba yako. Ishara nyingine ya kutambua, utaona mtoto analia sana wakati wa usiku wa manane. Upo nyumbani kwako, lakini ghafla watoto wanaamka wanalia, wanapiga kelele, au ni mtoto mchanga anaamka anapiga kelele. Elewa kabisa hiyo sio ishara nzuri. Kuna wachawi wapo kwenye hiyo nyumba, lazima ukabiliane nao kwa njia ya maombi. Lazima utafute watumishi wa Mungu wafanye ukombozi kwenye nyumba yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna wachawi ambao wanatenda kazi pale. Ngoja nikwambie, kuna watu wengi wamezaa watoto. Mtoto nakuta amezaliwa mtoto moja kwa moja anapokuwa ni mchanga anakuwa na macho ya kiroho. Tofauti nawe mama, umechanjwa chale mwili mzima kwa waganga wa kienyeji, umezunguka kwa waganga, wamekuchanja machale, wamezini na wewe, wameharibu nyota yako pale. Elewa kabisa macho yako ya rohoni yanakuwa yamezimika. Lakini mtoto anapozaliwa moja kwa moja anakuwa na macho ya rohoni. Unakuta mtoto mdogo anapiga kelele usiku usio wa kawaida. Wewe unasema wachawi wanamchezea mtoto wangu, unampeleka kwa mganga. Unapoenda kwa mganga, unapompeleka kwa mganga, mganga anachokifanya, kwa sababu mtoto analia usiku wa manane, anachokifanya anajua, kumbe ni aka katoto kanakwepo macho, sisi tunaenda kuloga ile familia, tunaenda kuloga amani isionekane kwenye ile familia, aka katoto kanalia. Unapompeleka kwa mganga, manake unaenda kumkabidhi kwa madhabahu ya kishetani. Kwa unakuta mganga anachokifanya anakatoboa macho ya kiroho. Katoto nako unakuta kanalala kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 1 ya asubuhi.
Akalii tena, akapigi kelele tena. Naona sema huyu mganga dawa yake ni noma, dawa yake ni kiboko, hii dawa ina nguvu, mtoto wangu alii tena. Kumbe mwenzangu na mimi, mtoto wako amempofua macho ya kiroho, uwezo wa kuona tena wachawi hamna. Mtoto wako mchanga, nisikilize, mtoto wako mchanga anaweza akawa ni alamu yako, anaweza akapiga kelele wakati wa usiku, akalia wakati wa usiku. Elewa kabisa hii ni alamu ya kimungu inalia kwenye nyumba yangu. Amka, anza kuomba, anza kuvunja maroho yote mabaya. Unapoona mtoto analia kilio cha kawaida, kilio kisichokuwa cha kawaida. Kuna kilio cha mtoto anaweza kutaka kunyonya, unaweza kujua mtoto anataka nyonyo, ila kuna kilio unaweza kuona kabisa hichi kilio mbona kimepita viwango. Elewa kabisa kuna mchawi ambaye yupo kwenye nyumba anacheza na nyumba yako. Wewe kama mzazi wa familia, ingia kwenye maombi, ombea nyumba yako, mbele ya familia yako. Mchawi atakimbia kwa sababu ya moto wa maombi. Haleluya, haleluya. Lakini walio wengi unakuta mtoto mdogo analia, wao ndo wanampeleka kwa mganga. Anasema mganga, mtoto wangu anamchezea usiku, ninaomba hebu mpe madawa, mpe ilizi. Unakuta mtoto amezungushiwa mailizi kwenye viuno, amezungushiwa mashanga ya kichawi, amezungushiwa mamikufu ya kichawi humu kwenye mikono. Unajiuliza ni nini kitoto kidogo kimekabidhiwa kwa mashetani, lakini kumbe chanzo ni mtoto ana macho ya kiroho. Kwa hizi ishara unapoona mtoto analia usiku wa manane, shughulika mapema mpendo wangu. Maana nyingine, kujisikia kizunguzungu mara kwa mara kwenye nyumba. Huko nyumbani unajisikia kizunguzungu cha ajabu, unajisikia kizunguzungu mara kuanguka, unatamani tu kulala, mara kizunguzungu kinakubwaga popote pale, kwenye korido, kwenye sebule, kwenye store, kwenye chumba cha watoto, kwenye master, chumba chako wewe na mme wako na mke wako. Ghafla tu kizunguzungu kinakuja kisichokuwa cha ajabu. Elewa kabisa hiyo nyumba kuna wachawi na majini na mapepo yapo kwenye hiyo nyumba. Unahitaji ukombozi. Maana nyingine, nyumba kuwa chafu ovyo. Kuna mwingine nyumba yake, ndugu yangu, anafagia asubuhi, anafagia mchana, anafagia na jioni. Haelewi matakataka anatokea wapi. Haelewi matakataka anatokea wapi. Nyumba inachafuka kwa namna ya ajabu. Elewa kabisa hiyo nyumba, hapo kuna wachawi wanacheza na nyumba yako. Matakataka muda wote, maroho mabaya muda wote yametawala pale. Elewa kabisa hiyo nyumba yako kuna wachawi wako hapo. Matakataka yanapojaa kwenye nyumba, unasukumiziwa maroho mabaya, unasukumiziwa maroho ya kichawi. Au unaona kwenye nyumba yako mautandu yamejaa, utandu wa kichawi umejaa kwenye kona zote. Utandu leo unaanua utandu wa buibui, kesho unakuta mautandu yamejaa, mara manzi. Unakuta nyumba yako imetawaliwa na manzi. Manzi ya chooni yamekuwepo ni mengi, mamijusi yamekuwepo ni mengi. Unajiuliza, mamijusi hayajaona mahali pengine, kwa nini yakae sebleni? Hizi nzi hazijaona mahali pengine, kwa nini zikae sebleni? Elewa kabisa ndugu yangu, nyumba yako inachunguzwa na wachawi. Nyumba yako maroho ya majini yametawala pale, mapepo yametawala pale. Unahitaji kukomboa nyumba yako. Hiyo nyumba manake kuna maroho mabaya yametawala. Komboa haraka sana nyumba yako. Kuna wakati unaweza kuona kwamba ulimwengu wa roho unaweza kusikia hali ya uwepo fulani, wewe uko peke yako, lakini unaona kabisa humu ndani ni kweli watoto wako shuleni, humu ndani ni kweli mume yupo kazini, humu ndani ni kweli mke yupo kucheza vikoba, huko yupo kwenye biashara, lakini mbona nahisi kama siko peke yangu? Kuna hali fulani naisikia, kuna sauti zinaniongelesha, kuna uwepo fulani nausikia humu ndani. Elewa kabisa hiyo nyumba uko peke yako, kuna maroho mabaya yanakufuatilia. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Ninaomba hapo chini unaponifuatilia, umenifuatilia mpaka huu wakati, hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe. Hebu ninaomba bonyeze hayo maneno, hautapungukiwa na chochote. Ujumbe unaweza kutoa hapo ukashare kwenye akaunti zako, kwenye magrupu yako, na Mungu atakubariki zaidi. Shalom, shalom, Mungu akubariki sana. Ninaomba usisahau kusubscribe channel hii. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Mawasiliano yangu yapo hapo WhatsApp kwa ajili ya maombi na maombezi na kusaidiwa kiroho. Una ndoto zozote unaziota, changamoto yote unaipitia, nitakusaidia. Unahitaji ushauri, msaada wa maombi, nitafute na mimi nitakusaidia. Shalom, shalom, Maranatha. Mungu akutunze, ninakutakia wakati mwema. Asante sana, usisahau kusubscribe. Mungu akutunze. God bless you. Amen.